Jana nilikupa taarifa hapa mchungu ya wale ambao walimpiga baba yao na akampora shilingi 960,000.
Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa kesi ile ilikuwa ikisikilizwa kule Geita, ambapo ni watu wawili katika kata ya Nyakamwaga tarafa ya Busanda mkoani Geita waliofikishwa katika mahakama ya mwanzo Nyankumbu wilaya ya Geita kwa mashtaka matatu ya kumpiga ngumi na mateke baba yao mzazi anaitwa Masumbuko Juma na miaka 56, kisha kumnyang'anya 960,000 na kumtishia kumuua kwa maneno.
Mm.
Washtakiwa hao ni James Masumbuko, maana ni mtoto wa huyu mzee ana miaka 27, mkazi wa Bufunda, na Juma Masumbuko ana miaka 29, mkazi wa Nyatorotoro kule Geita.
Mm. Mm.
Sasa jana tulisema wamepelekwa mahakamani.
Mm.
Wakiwa mahakamani, baba mzazi Bwana Masumbuko Juma akaomba mahakama kesi ifutwe, amewasamehe watoto wake.
Mm. Ndio, Masumbuko. Mm. Damu nzito kuliko maji.
Anasema Hakimu Shayo, anasema washtakiwa wote kwa pamoja walipandishwa kizimbani juzi mbele ya hakimu mkazi Faraja Shayo, na waliposoma mashtaka hayo matatu walikubali kumpiga ngumi na mateke baba yao mzazi kisha kumnyang'anya hiyo pesa. Lakini baadaye baba mzazi wa watoto wao baada ya kuona wamekiri akasema basi nimewasamehe, naomba wafute kesi, twendeni nyumbani. Amewasamehe watoto wake, anaomba kurudi nyumbani.
Turudi nyumbani.
Anasema bwana, anaomba hakimu awaachie, akisema kwa pamoja na kupigwa na watoto wangu na kuchukua fedha zangu nimewasamehe kutoka moyoni mwangu, sitaki tena kesi.
Mm. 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 Mm.
Sasa Hakimu Shayo alisema kutokana na malalamikaji huu kukataa kuendelea na kesi hiyo, amewasamehe. Mahakama hiyo imewaachia washtakiwa wote kwa pamoja na kesi hiyo imefutwa.
Imefutwa kwa sababu mzee amesema bwana basi bwana.
Kesi sawa basi bwana, hawa ni watoto wangu, damu yangu, afu ni wadogo miaka 27 kwa 29, labda bado walikuwa hawajaelewa wanachokifanya.
Mateke yale vijana hawa watu wangu. Yeah. Pale kwa mnamna pale unaweza kwenda hata miaka 3.
Piga na wametishia kuua kwa maneno.
Yeah.
Tishia kuua ni kesi nyingine. Kuna kesi kama tatu hivi: kushambulia, kuiba na kutishia kuua.
Kesi nyingine. Mm. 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 Yeah.
Ila mzee akasema bana, hii damu yangu.
Kipindi cha mwalimu wanapigwa viboko. Wanapigwa viboko.
Sasa mzee hata hakutaka hata adhabu yoyote, akasema twendeni nyumbani. Hii pia mahakama pia iangalie mzee anaenda kuongea nao nini wakifika nyumbani. Mzee umewasamehe kweli au unaenda kuadhibu kinyumbani?
Hawata kuanzisha tena vurugu hao.
Au unaenda kuadhibu kinyumbani mzee? Lakini kesi imefutwa. Kesi imefutwa bana.
Safi kama umekiri, safi.
Kesi imefutwa.
Na wasirudie.
Na wasirudie.
Wasirudie.
Sasa nyumbani wataenda kweli, watakaa na mzee kweli, mzee tulikupiga jana, umetusamehe. Dunia ngumu sana. 900,000 watoto, mimi kwa sababu ni baba kambo, ni watoto wake kabisa. Mmoja Masumbuko, mwingine Masumbuko, wote watoto wake.
Safi, masumbuko basi sasa.
Wote. Mzee kaona haya bwana. Kwingineko, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetuma salamu za heri ya mwaka mpya kwa Watanzania kikisema mwaka 2026 unapaswa kuwa mwanzo wa uponyaji taifa na kujenga juu ya misingi ya kiukweli, haki na uwajibikaji wa kweli. John Heche akituma barua ambayo ilitoka kwa John Heche kwenda kwa Watanzania, makamu mwenyekiti wa Chadema.
Mm. John Heche, makamu mwenyekiti. Mm.
Haki, uponyaji wa taifa, uwajibikaji.
Haki, uponyaji na uwajibikaji. Mm.
Ni mambo ambayo kila mtu analilia kwenye taifa.
Na wamekuwa wakiyasimamia masuala ya uwajibikaji, masuala ya haki, masuala ya uponyaji katika taifa. Of course kuna hizo changamoto ambazo zilitokea. Kwa hiyo nafikiri katika yale masuala ya katika ile tume ambayo Mheshimiwa Rais ameizungumza, nafikiri wadau hata mijadala ambayo itakuwa inaibuka ni hiyo sasa, masuala ya uwajibikaji, masuala ya haki, masuala ya ukweli. Nimeona kwamba moja anasema kwamba ukweli uzingatiwe na haki na uwajibikaji. Kwa hiyo maoni mseto ya vyama, nafikiri hii tume itatusaidia sasa kuweza kutambua na hata kuweka, nilisema jana, kuweka framework na kuweka roadmap nzuri ambayo itakuwa inasaidia katika wadau wote katika jamii ikiwemo vyama vya siasa na wanaharakati.
Haki na uwajibikaji.
Sasa tunaweza vipi kutoka hapa tulipo na tusiweze kurudia makosa? Mwalimu Nyerere alisema kwamba tujisahihishe.
Kwa hiyo hichi ni kipindi cha kutokujisahihisha. Tujisahihishe, maana ni kwamba tusirudie au tusirudi kule tulipotoka.
Haya bana, magazeti pia nimeona kuna taarifa ni kama uchambuzi wa ile hotuba ya Mheshimiwa Rais ya juzi ya kuvuka mwaka ile. Tume ya maridhiano yazua mjadala mpana, jana tulizungumza pia hapa. Wadau wagawanyika kuunga mkono na kupinga huku tahadhari zikitawala. Wanasheria, wanaharakati wa haki za binadamu, wanasiasa na wasomi wachambua kitaalamu uamuzi wa Rais Samia. Na hapa amemnukuu James Mbatia, Fulgence Masawe pamoja na Ananelea Nkya, ambapo Mbatia anasema kabla ya kuunda tume ya maridhiano lazima kuwe na ukweli, uwajibikaji na kutoa pole kwa waathirika. Bila kushughulikia masuala hayo, tume haitokuwa na mwelekeo wa wazi. Hiyo ni James Mbatia. Lakini Fulgence Masawe anasema maridhiano ya kinafsi au ya upande mmoja yanaweza kuifanya nchi kusonga mbele na kurudi nyuma, hali ambayo kwa kawaida huzaa migogoro mikubwa zaidi. Lakini Dr. Ananelea Nkya anasema ni vigumu kuzungumzia maridhiano wakati wananchi hawana amani na bado wanakabiliwa na maumivu ya kupoteza ndugu zao. Kila mtu anachambua namna ya kuelekea kwenye maridhiano.
Kwa maridhiano.
Nimeona pia hata kwenye magazeti mengine pia wameweka hiyo, wananchi wameandika maoni mseto hotuba ya rais. Lakini pia hata kwenye Habari Leo wameandika taarifa hiyo pia, maridhiano uchumi vya mbeba Rais Samia, wadau wasifu hotuba yake, hakatii tamaa watu wake, aonesha dhamira kuunganisha taifa, wataka rika zote kwenye tume ya maridhiano. Umeona, haya ni maoni mengine haya, awapa tabasamu wenye uhitaji. Ndio. Kwa hiyo kila mtu anachambua anavyotaka, anavyoyaona maridhiano.
Maridhiano.
Na ndio mwanzo wa maridhiano. Ndio mwanzo wa maridhiano, kila mtu atoe kwanza maoni.
Na ni vizuri.
Tunaridhiana vipi?
Unajua vizuri watu waseme. Vizuri watu waseme, vizuri watu wachambue.
Na watu wakianza kusema maana yake tayari tupo kwenye njia ya kuridhiana. Maana yake watu wanginyamaza, maana yake sasa unafanya mwenyewe.
Unafahamu wenyewe.
Lakini watu wakitoa maoni, bwana hebu weka na hawa, hebu ongeza na hawa basi. Na Mheshimiwa Rais alisema kitakachokuwa kinazungumzwa sasa, wanachojadili sasa hizi ni kutafuta watu gani wahusishwe, watu gani wawepo kwenye hiyo tume na iweje.
Tufanyeje wahusishwe? Iweje?
Maana yake na mtu akitoa maoni bwana aweka rika zote, maana yake tayari ndo ameshirikia, ametoa maoni yake kwamba iweje.
Ametoa maoni yake.
Maana yake tayari tupo kwenye maridhiano kwa kuanza kwa maoni.
Kabisa. Na kuna huo utayari.
Utayari upo.
Na hiyo muhimu sana hiyo.
Utayari. Hiyo ndio kinachopiganiwa hicho, watu wawe tayari.
Tayari.
Haya bwana, magazeti pia yameandika kuhusiana na Askofu Gwajima ibuka atoa msimamo. Nimeona kwenye Mwananchi, kwenye Nipashe wameandika Gwajima msimamo wangu haujabadilika. Magazeti yote pia yameweka hizo taarifa.
Askofu.
Askofu Josephat Gwajima, unajua tangu aruhusiwe, tusema hapa kwamba tangu aruhusiwe kanisa lake kurejea, yeye alikuwa hajarejea. Alikuwa hajarejea.
Nasema hajahubiri miezi 6.
Miezi 6.
Miezi 6.
Alikuwa wapi?
Ha?
Una taarifa yote alikuwa wapi?
Hapana, sina taarifa.
Mbona umekataa haraka sana? Sasa mtu alikuwa nyumbani kwake. Unajua mtu akiwa dana kwa nyumbani au
Unauliza alikuwa wapi kama mimi na askofu, kwani kama tuna
mnawasiliana mara kwa mara.
mimi sijui askofu alikuwa wapi.
Kama alikuwa kanisani alikuwa nyumbani au
Sawa, inawezekana.
eti sawa. Haya bwana, miezi 6.
Anasema hakuhubiri miezi 6. Miezi 6 na katika kufungwa huduma yake ya kiroho. Unajua of course alikuwa hajaonekana kipindi kirefu, kwa watu wengi walikuwa kama wamemiss.
Anasema viongozi wa dini wakati mwingine labda alikuwa mlimani amefunga labda miezi 6. Viongozi wa dini ya maombi.
Maombi.
Kwa hiyo siku hizo alikuwa wapi ni kama tunachagiza, lakini inawezekana alikuwa kwenye maombi, kwa amefunga, maombi ya kujifungia ndani labda kukaa nyumbani na familia.
Maombi. Familia, likizo.
Alikuwa likizo. Na wenyewe pia wana likizo zao, kwa ameenda vacation. Lakini amerejea. Mapato TRA ya tikisa, umeona pia ni taarifa ambayo imewekwa magazeti mengi. Uhuru ameandika ukusanyaji waongezeka wafikia trilioni 9.8 ndani ya siku 90, sawa na wastani wa mkusanyiko wa makusanyo ya trilioni 3.13 kwa mwezi kutoka trilioni 2.7. Hata kwenye Habari Leo ameandika TRA yavunja rekodi makusanyo, yapata bilioni 4.13 Disemba, miezi mitatu ya kusanya trilioni 9.8. Safi.
Safi. Tuwajenga nchi.
So ukiuliza pia watu wachumi, mimi nikipata mchumi nitamuuliza sasa hii tunaipelekaje kwenye maisha ya Godfrey Mchungu?
Ya kisi.
Yani tuone sasa Mchungu sasa Sasa nchi imeanza kukusanya mapato, mambo hela yanarudi kwake. Maana kukusanya, maana yake tunategemea tuone huduma zikikua kwa sababu hela zinapatikana.
Huduma zikiimarika.
Sababu ukikusanya wakilalamika tu wanaotoa, alafu hatuoni barabara zikijengwa kwa wakati, hatuoni masoko yakipata huduma zake yakijengwa vizuri, maana utasema sasa ile hela inaenda wapi? Lakini kama yakitokea hivi, alafu tukiona impact hapo ni weka hivi, weka safi kabisa.
Ndo maendeleo. Safi mchambuzi wangu. Safi.
TCRA atoa mwongozo kwa wavumbuzi watafiti, na hii niwakumbushe pia, nimeona TCRA nimekumbuka, lakini hii haiwahusu. Nimeona watengeneza maudhui ujue wa mtandaoni huu mwaka ndo wanaanza kulipa kodi.
Ah, ndio.
Mwezi nadhani tarehe 31 mwezi huu hapa ikifika wanaanza kulipa kodi yoyote.
Ambayo unaokota.
Unatengeneza maudhui na kuokota huko mtandaoni kwenye digital economy, na hiyo hautaenda kulipa pale TRA, itakatwa moja kwa moja.
Unaita digital economy. Moja kwa moja.
Usishangaa tu wakati unafanya miamala yako wanaichukua kama ilivyo. Kwa hiyo usije ukashangaa.
Safi.
Lakini pia hawakati kuanzia hiyo. Wanakata nadhani kuanzia Juni mwaka uliopita. Kwa hiyo unaweza ukaokota ukashangaa hauokoti, kumbe hela yote imekatwa, imelimbikiza madeni.
Madeni.
Umeitikia kwa hisia sana. Ajira yako mpya za kupa. Ajira yako imekuja na vishawishi na imekuja na vikwazo kibao.
Ajira ng'ombe.
Kama wamekuona. Kama wamekuona kwamba mchunga ameanza, haya sawa, haina shida.
Ngoja aje kuchangia maendeleo.
Ngoja achangie maendeleo. Msikimbie kodi jamani.
Kodi ni maendeleo.
Kodi ndio maendeleo yenyewe, msikimbie.
Hivi nafikiri mjomba, hii misaada ya Ulaya unafikiri nini? Unafikiri zile zinatoka mbinguni?
Ni kodi.
Zile ni kodi za wazungu.
Wanatoa kodi,
Kwa wanalipa vizuri mpaka zinakuja
sisi tunapata misaada. Zinatosha.
yani zinatosha na kuwasaidia wengine.
Kama msikimbie kodi. Msitikie kwa huzuni hapa.
Watu wanalipa kodi mpaka zinakuja kusaidia wewe.
Sababu nimeona mtandaoni tunalalamika, yani ukitaka kujiajiri kidogo tu ushakatwa kodi. Lipa kodi bana.
Lipa kodi, maendeleo.
Lipa kodi. Ila hapana.
Tunataka kulipa kodi za hospitali tutajenga vipi?
Ndio hiyo sasa.
Hospitali tutajenga vipi sasa? Miundombinu tutajenga vipi?
Tajenga vipi jamani? Bana, sisi tuondoke. Tukirudi hapa yako mengi ya kuzungumza. Ujumbe wako nitakuja kusoma kupitia 0683 80 29 66. Sisi leo ni burudani na maneno kidogo ili kuendelea kuchagiza mwaka 2026, walau unaweza ukawa mwepesi. Tusiufanye uwe mgumu leo tarehe 2 tu ndugu zangu, si ndio hivyo eh? Na katika maisha yako pia hakikisha usikate tamaa kwenye kitu unachofanya.
Alafu Ijumaa.
Hiyo ni la msingi pia hiyo. Usikate tamaa. Kila kitu usikate tamaa. Hata kama umeanza afu unaona tangazo limetoka ni tarehe 31.
Hiyo kauli mimi sikubali.
Hata kama umeanza afu unaona tarehe 31 wanaanza kukata kodi, sikiliza, usikate tamaa.
Hiyo kauli ya kukata tamaa hiyo. Hiyo sikubali.
Ukubali.
Sikubali. Sikate tamaa vipi?
Tarudi hapa kwa ajili ya kusoma ujumbe wako pia.